Wafanyakazi wa majumbani. Kuna kipengee kinasema mfanyakazi wa nyumbani apewe haki zote na pamoja na haki za faragha. Mkataba unasema mfanyakazi wako wa nyumbani umtengee chumba na kama ana mwenziwe basi wahamie hapo.
Mama. Ma kaenda wapi? Sijui hayupo. Ma.
Ona mtoto wa kike, nilikuwa ninakutafuta kwa hamu, maana humu ndani mwangu nimekodi mfanyakazi, nimekodi mrandaji wa kutumwa kijiji kizima. Nyo. Haya, na huyu nani naye mwenye mabegi makubwa?
Ma, huyu ndio yule mwenzangu. Kwani hujasikia tamko la mama?
Tamko gani?
Mama amesema kama tuna wenzetu tuje tuishi nao hapa, kwa hiyo ndo nimekuja naye.
Ndani mwangu mie, kwenye nyumba yangu hii, unajua nimejengaje hiyo? Hukunisaidia hata kipande cha tofali. Hivi leo jana mwanamume wako je kushinda ndani mwangu mie? Si gesti hii bwana mkubwa. Upo? Hii si gesti, ni nyumba na mtu na heshima zake. Hivi mimi natoka nje ninakuja msichana wake wa kazi kamruhusu aje kuishi na mwanamume wake. Fanya kwenda. Umesikia? Nenda, nenda, sitaki tena mfanya kazi. Nitafanya kazi mwenyewe kwa kazi gani sio kama humu ndani? Nenda.
Sasa mama itakuwaje sasa?
We.
Mimi
He, rudi kwenu. Na nauli sikupi.
nafuata
Ulivyokuja na wewe mwanamume wako ndio utakarudi naye hivyo hivyo kwa taarifa yako. Umefahamu eh? Habari nakupa hiyo, mtoto wa kike elewa. Kama rahisi jenga yako na wewe uone raha ya kuishi kwa mtu.
Mama, mimi nafuata tamko la mama hata
Tena naona kama unanisumbua.